Guys, sijui kama mliona ile post ilipostiwa na Shiru Stuart. Shiru Stuart ambaye alikuwa best friend wa Betty Bayo. Eh? Jamani. Kumbe watoto wa wenyewe, watoto wa Betty Bayo wanakapitia hivi. Wale amuna habari. Shiru Stuart alienda pale kwa page yake, kuna post yenye alipost pale, na kwa hii post alikuwa anasema vile this man ambaye ni stepdad wa Sky na Dani amekuwa akitreat like ule mtoto anaitwa Sky. And yo, hii ni kitu imeacha watu wengi in shock. Kwa sisi wote after ile time tumeishi kujua that watoto wako in safe hands, watoto wamepumzika. Kumbe watoto wenyewe wamekuwa wakikapitia hivi. Ah, yo. Ama hii time hata Kanyari alikuwa anasema ati oh, mimi na fulani tuko sawa, labda alishamu approach kisiri wakiwa wawili na akaona huyu jamaa hataki maneno yake, na juu yeye hakuwa anataka vita, akaamua acha kwanza ajitoe, watoto ni wake, wakitoka watarudi, huenda hivyo. Na Kanyari akanawa mikono na akasema wako sawa, na watu wakajua hapa Kanyari amesema that oh, me and so and so, mimi na fulani we are, ni kama familia. Watu walidhani like kila kitu iko settled. Ni kama pia kuna vitu Kanyari naye atuambiange saa zingine, hata kama ni mtu wa kuropokwa ropokwa, mtu wa kupost kila kitu, kuna vitu asemangi. Mbona akuja atuambie that Tash ni familia and they are okay, yet huku nyuma kuna vitu zenye zinaendelea zenye haziendi sawa. Shiru ameshtua watu wengi na hakuna mtu alikuwa ana expect hii kitu. Na kwanza, to make the matter worse, Shiru amesema yeye ana lawyer, yeye ndio mwenye lawyer. That means she's ready for everything and that tu mwanaume ni kama amemfika hapa. Yo, si nimeshangaa. So Shiru alisema kuwa like this guy kuna vile tu anatumia Sky Victor. Mnajua Sky ni mtoto mwenye hata kutoka kitambo mamake akiwa alive ni mtoto alikuwa anajituma sana. Huyu mtoto hakuna matusi hajatusiwa. Kulingana na vile ana create content zake, vile anapiga kazi yake. But all in all, after hiyo kujituma yote, apati pesa. Apati pesa, nani anachukua pesa? The stepdad. Kachiwawa. Nimesikia mkimuita Chiwawa. Chiwawa anachukua pesa na anaambia mtoto atampatia ile do after amefikisha 18 years. What is that? Na nimeona by the way akiongelesha mabrands zenye zinapea mtoi kazi. Hata nyinyi, mtu mwenye amefanya kazi ndiye ulipwa, si ati mpe mtu aekee mtoto pesa. That is not allowed. Kwa sababu mtoto anajituma, wende labda anataka kujitreat, hawezi jitreat, pesa imeshawekwa kwenye hata ajui, labda hata akifikia hiyo 18 jamaa anaweza amua kufly na kwenda kurudi US. Hata tutajulia wapi alikuwa anamwekea pesa. Na ni kama ukiona hii kitu tena imelipuka, Sky Victor ni kama hata yeye aliona like u daddy wao mwenye anashindanga kumuita daddy, hata yeye nikaa anamtumia vile haifai. Because Shiru alijua aje? Shiru alijua through Sky ndio kuja ku make that post. We, mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya. Imagine kumbe hata watoto kukataa ile nyumba Kanyari alijenga pale. Ile Kanyari alikuwa anasema oh, Sky alikuja pale waka nini wakalala siku moja, na mkaingililia sana Sky mkisemanga vile amekataa kukuishi nyumba yenye baba yao amewanunulia na hiyo pesa yote. Kumbe the kids walikuwa wana brainwashiwa na the guy. Just imagine mtu anaenda kuambia watoto ile nyumba yenye mmejengewa, Mtatolewa kafara. What? Yani mtu anataka kutenganisha watoto na baba yao, their biological father. That is bad. Mi nimeogopa. Mi nimeogopa kulingana na vile watu walikuwa wanatetea huyu jamaa kwa comment section wakisema oh, wachaneni na yeye.
Watoto wako comfortable kukaa na yeye, but hata hamjui comfortability watoto walikuwa nayo, labda alikuwa pia kuna maneno alikuwa anawapatia patia, labda zingine za uongo kuwagonganisha na familia. And naweza sema pia the family ya the mom, mama ya Sky, familia yake imefail watoi pale pakubwa sana juu cause kutoka hiyo time yote Betty amepass, wameshaanza kuvutania sijui pesa, sijui iko wapi, sijui death permit ama ni title deed ama ni manini, hawaoni watoto. Shosho akasema, "Oh, by January, sijui by when, by December nita fly back to Kenya nikuje niishi na wajukuu wangu." Watu wameishi kungoja mama ajairudi, ajaiona wajukuu wake, anawaoneanga kwa simu. Hata maybe labda ile ilikuwa inasemekana that hawapeangi ruhusa ya kuongea na wao, huenda walikaziwa ile kabisa kabisa. Imagine guys, just imagine vile huyu mwanaume amekuwa akitreat watoto, na nyinyi familia pia nyinyi ni wengine. Shosho angekuwa kuja akachukua wale watoto, kwani watoto si wake, hajawazaa. Kanyari ndo anapaswa kuwa anang'ang'ania watoto wake, anawapigania vile alikuwa anawapigania at first. Ikafika mahali aka give up. Mimi sijui mwanaume alimwambia nini ama alimpatia nini. Hatuwezi sema alimuonga na pesa. Kanyari ako na anything, ako na kila kitu, ako na pesa. Hatujui kitu ilihappen hapa katikati. Maybe that brainwashing thing alikuwa amewa brainwash zaidi zaidi. You remember hata watu Sky wakienda kutembelea baba yao pale, watu walikuwa wanasema that huyu msichana anaendanga kwa babake tu kuchukua pesa, nothing else, kuendea shopping, but hawataki kukaa na babao. Na wewe as a father pia huwezi neglect your blood. Yeye alikuwa anafanya hivyo kufurahisha watoto wake na ni damu yake na hawezi waachilia. Because at the end of the day wataitanishwa na yeye, hata majina ni zake. Eh? So ilikuwa lazima Sky aende pale akaa ni shopping chenye anataka itishe, hata kama waishi na yeye. But you guys mlikuwa na hasira sana mkiona vile Sky anajaribu kutumia babake ni yet aishi na yeye, but she has a right, huyo ni baba yake. Hapo we can't blame her. But hii shida yote imeletwa na familia ya side ya mamake na pia Kanyari pale, cause hata yeye angeng'ang'ania watoto. Sijui mara mnasemanga, "Oh, Tash alikuwa sijui ashapeleka nini, sijui akafanya nini," ni kama pia watoto ni wake. Amewaza pale kuna DNA hata kadogo hivi, akienda kutestiwa itatokea that she is the biological father. Hakuna. Yeah. Guys, ni kivumbi. Stay tuned cause more and more is coming. Hii tu ni kionjo na mlionjeshwa na Shiru, na bado kama mmesikia Shiru ameanza kuongea, na mnajua Shiru vile anapenda watoto. Shiru anapenda watoto kabisa. And these are kind of friends wenye tunahitaji kwa maisha yetu, wenye watang'ang'ania watoto wako hata ukiwa pale kwa kaburi, wenye hawatatesa watoto wako. Cause unajua Shiru alingekuwa ule mtu wa kutumia watoto vibaya, angeenda aungane na Tash, uendelee kudanganya mtoto, akifika 18 watampea pesa. No, na ile pesa at the end of the day wakule pamoja. But Shiru ana hiyo roho. Shiru ako na roho ya utu. Shiru anapenda watoto wa rafiki yake, and that's why she did all this ya kuexpose huyu gaidi. And nimewambia that stay tuned, na mimi nitabaki nikiwa update. So that is it. Let's meet on the next video. Na mniambie pale chini what you think. Who failed who? Who failed these kids? For me, I feel like the family ya mamake. Familia ya mamake and also Kanyari baba yao. Kuzuni yetu alikuja akatuambia that they are okay. They are like family, so no need ya kushinda wakivurutana huku na huku na huku. So let me know what you think. Subscribe, like, share, comment. Na usisahau kuturn on the notification bell so that anytime I get to post, you'll stay notified. By the way, kila time nikipost unakuwa notified. So tukimbie tu subscribe, tu comment pale mniambie who failed who. That is it for this Video.